Dua ya kuiombea nchi yetu na kuliombea Bunge. Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba mbingu na dunia, umeweka katika dunia serikali za wanadamu na mabunge ya mataifa ili haki yako itendeke. Twakuomba uibariki nchi yetu, idumishe uhuru, umoja, haki na amani. Umjalie rais wetu hekima, afya njema na maisha marefu, ili pamoja na wanaomshauri wadumishe utawala bora. Utuongezee hekima na busara sisi wabunge wa bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na utupe uwezo wa kujadili kwa dhati mambo yatakayoletwa mbele yetu leo, ili tufanye maamuzi sahihi yenye manufaa kwa watu wote na ustawi wa nchi yetu. Amina. Waheshimiwa wabunge, naomba tuendelee kusimama. Waheshimiwa wabunge, juzi Jumamosi tarehe 6 Mei 2017 taifa letu lilipoteza jumla ya watu 36, kati yao 33 wakiwa ni wanafunzi wa shule ya msingi ya Lucky Vincent Academy ya mjini Arusha. Ajali hiyo ilitokea wilayani Karatu, Arusha, baada ya basi walilokuwa wakisafiria watoto hao kutumbukia katika korongo. Waheshimiwa wabunge, huu ni msiba mkubwa sana kwa taifa letu, inasikitisha sana. Kwa niaba yenu nilituma salamu za rambirambi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri, kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha, lakini pia tunawatakia pole wazazi wote walioguswa na msiba huu, wanajumuiya wa shule ya Lucky Vincent wote, wana Karatu, wana Arusha na Watanzania wote. Mheshimiwa Bunge, miili ya wanafunzi hao na wengine ambao wamefariki katika ajali hiyo itaagwa rasmi leo katika tukio litakalofanyika katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid mkoani Arusha. Natambua kwamba shughuli hiyo itakuwa na viongozi kadhaa wa serikali wakiongozwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na baadhi ya waheshimiwa wabunge kutoka vyama mbalimbali ambao tayari hivi sasa wako mjini Arusha. Nasi kwa hapa bungeni naomba tuungane nao kutoa pole nyingi kwa msiba huo na ushiriki wetu katika msiba huo mzito wa taifa, iwe ni kwa kusimama kwa dakika moja kuwakumbuka watoto wetu na wenzetu na kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu. Waheshimiwa wabunge, naomba sasa tuendelee kusimama kwa dakika moja kwa kumbukumbu hiyo. Waheshimiwa wabunge, naomba tukae. Kufuatia hili ambalo nimelizungumza hivi sasa, waheshimiwa wabunge, kutokana na ushauri ambao nimeupata kutoka kambi zote mbili za bunge hili, nimepata ushauri ambao kama mkinikubalia, naomba sasa iwe ni uamuzi wetu. Pande zote wameshauri kwamba tukubali sisi wabunge kutoa posho yetu ya siku moja kuipeleka kule ambako posho hiyo itagawiwa sawa sawa kwa wafiwa wote, moja kwa moja kwa wafiwa wote, hasa kwa wazazi na kadhalika, kwa maana ya ndugu wa marehemu moja kwa moja. Naomba tuniwaulize, mnaafiki jambo hilo waheshimiwa wabunge? Na washukuruni sana. Katibu,
Kiapo cha uaminifu. Catherine Nyakao Ruge.
kiapo cha uaminifu.
Mimi Catherine Nyakao Ruge naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Katibu, tunaendelea.
Hati za kuwasilisha mezani.
Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi. Karibu sana Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi.
Mheshimiwa Spika, naomba kuweka mezani randama ya makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa mwaka wa fedha 2017 2018. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana. Naomba kuwataarifuni kwamba kutokana na azimio ambalo leo mmelipitisha asubuhi ya leo ya kuchangia msiba wa watoto wetu 32, walimu wawili na dereva wa shule ya msingi ya Lucky Vincent Arusha ambao wamefariki kwa ajali ya gari wilayani Karatu siku ya Jumamosi tarehe 6 Mei. Michango ya waheshimiwa wabunge ambayo ningependa kuwataarifu baada ya mahesabu yetu ya kile mlichokiridhia ni kwamba tutakuwa tumetoa shilingi milioni 86. Na kwa maana hiyo katika kuwaunga mkono ofisi yangu pia imetoa shilingi milioni 14. Hivyo jumla ya michango yote ambayo bunge tutakuwa tumetoa itakuwa ni shilingi milioni 100. Fedha hizi zinatumwa mara moja kwa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha kwa sharti la kwamba mkuu wa mkoa atahakikisha kwamba kila familia ya waliofariki itapata kiasi sawa cha fedha hizo ambazo wabunge wamezitoa. Na kama nilivyosema kwa msisitizo, zitakabidhiwa kwenye familia husika kwa ajili ya matumizi ya jambo hilo na si vinginevyo. Nitaka tu niwataarifu hilo.